Kwingineko kwenye sekta ya afya, mtazamaji, ni kuwa kiwango cha uzazi nchini kimepungua hadi asilimia 3.4 kutoka asilimia 3.9 mwaka 2014. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya utafiti wa mwaka 2022 kuhusu idadi ya watu na afya iliyotolewa na shirika la kitaifa la takwimu na Wizara ya Afya. Familia 42,300 zilizohojiwa kwenye utafiti huo ambao pia ulibainisha kwamba kiwango cha mimba za mapema nchini ni cha juu katika maeneo yaliyo na viwango vya chini vya elimu.
It is good that 98% were able to receive antenatal care from the skilled providers. Then there are those who made 4 or more antenatal care visits. It was standing at 66%. And then we have those who received postnatal check during the first 2 days after birth. They were 72%.